Safari huko. Ila Azam FC mfunga madishi akicheza pila lile lile kama alonichezea mimi tarehe 21, haki ya Mungu, mtoto wa Mudi, wale wachezaji wao wenye pila kombolela wale wanaenda kupasuka mapema tu, kwa sababu unavyosema Azam FC yupo bora. Angalia siku ile mijiba bwana, naambia imekula kadi nyekundu, lakini inakuja tu naambiwa kama haijapungua. Yaani waliopungua wanaonekana wameenea, tulioenea tunaonekana tuko pungufu. Juzi unaambiwa amekula umeme, lakini anakuja tu hapo kama Vietnam. Lakini nikamuuliza, wewe unanitoa mimi kwenye kombe la FA, yule shoga yako utamweza? Akaambia baba, tukikutana kwa Asha na Ashura tutaenda kudilia. Kwa sasa wataenda kuuana wenyewe. Ila ligi ya mabingwa ninayo mimi, si unaelewana? Kwanza hata kombe la shirikisho ile CAF wenyewe shalifuta kule. Mimi nilikuwa nataka kombe la Winome ile.
Hamna kombe la shirikisho sasa.
Kombe la shirikisho CAF ashalitoaga, anakwambia halina faida, anakwambia halina hata wadhamini. Kombe lobakia hili la leo hili, ili ukibeba hili unakwenda kushiriki ligi ya mabingwa. Ah, toto la Mudi sasa tutaona ile kombe la muungano, mwambie enda kashiriki mechi za kimataifa tuone, ambao kombe alijua hata mjumbe wa nyumba kumi. Sasa mtoto wa Mudi tutakwenda kupigana mahesabu. Msimu huu mimi nikitabiri utabiri wangu mnamo tarehe, yani baada ya ligi kuu kuisha, FA kuisha, bingwa ligi kuu Yanga, bingwa kombe la shirikisho wafunga madirisha Azam. Yani Azam FC kama ataweka nia kweli.
Sio mtani wako tena.
Nani na mtani atoke wapi?
Kuna Chama hapo.
Nani Chama mvunja kuni sasa hivi?
Kuna Libase pale.
Ibasa ge nani anamvizia nani?
Kuna Anisetura pale.
Nasikia huko kwenyewe nasikia amepata kigoli cha offside huko, unaambiwa kipenalty mchongo huko. Eta, yani mtoto wa Mudi msimu analazimisha ubingwa kuchukua misili ya kutaka kumuingiza ng'ombe kwenye kibajaji ni kitu ambacho hakiwezekani.
Ng'ombe ni bajaji.
Sasa wewe ng'ombe ushawahi kuona anaingizwa kwenye kibajaji? Ndio mtoto wa Mudi analazimisha ng'ombe aingie kwenye kibajaji. Sasa tutaona sasa mpaka ligi kuu kuisha, tutaona nani kabeba mimba, nani kabeba ujauzito. Unataka nikuimbie na dude lingine kwanza?
Hebu niimbie kidogo.
Unataka nikuimbie?
Tupe burudani.
Unataka nikuimbie? Walisema hatufiki mbali, sasa tumejipata. Walisema sisi si wale wale tulopigika kule Mwanza. Walisema hatufiki mbali, na leo Mwazamu amekipata cha mtema kuni. Bwana mtema kuni alikula nini mpaka akaanza kutema kuni? Muulize Azam mfunga madirisha. Zaka za kazi yule leo kagoma hata kuongea na waandishi wa habari, na mimi nimemwambia zaka za kazi, kaa mdomo, kaa mdomo, kamempoza.
Kaongea bana.
Sasa tukutane siku ya Jumamosi. Yule TRA na mwenyewe alitoa sare na mimi yule nitakwenda kumuuliza pale nani pale. Nani wapi?
KMC.
KMC Mwenge uwanja wa Jangwani 5 nitaligaragaza lile. Hiyo mechi nawaomba TFF waje na kombe siku hiyo kabisa. Yaani itakuwa tarehe 20 ngapi? Tarehe 27. Waambiani TFF waje na kombe kabisa siku hiyo. Na mkung'uta yule nachukua kombe langu. Baba mimi Yanga bingwa mimi. Yaani ukiniuliza eti mpaka sasa hivi nani bingwa? Nakwambia Yanga bingwa.
Bora tumalize.
Waambie Yanga bingwa.
Bingwa.
Hapo vipi? Hapo wataweza kweli? Ah, wapi?